Ali Kamwe na baadhi ya viongozi wametangulia kwenda Tabora. Unadhani hii inamaanisha nini kuelekea huu mchezo dhidi ya Tabora?
Mechi tunaitaka shehe, yaani hiyo ni kitu cha kuuliza unadhani nini? Mechi tunaitaka kwa sababu yule mama anachonga sana, anaongea sana. Sasa mwisho wa kuongea tunataka tuuone pale katika dimba la Hassan Mwinyi. Msemaji wao timu kaiacha Tabora, yuko Dar anafanya media tour, media after media, media after media. Lakini tunaenda kukutana na Tabora ambayo kidogo da wachezaji hawajalipwa mishahara. Kwa hiyo Yanga tunakutana na Tabora ambayo tunaitaka kweli kweli. Yaani tunaitaka haswa, sio kweli kweli, haswa. Kwa hiyo hiyo mechi ya Tabora ni kuhakikishie Yanga haiwezi akafungwa home and away kwenye ligi kuu. Lazima watafungwa kwa goli la mkono, kwa goli la kideoni, kwa goli la nini, kwa magoli mawili, kwa moja, kwa matano. Lazima Tabora atakalia na kuangusha alama tatu katika dimba lake. Kama tulivyoangusha zetu tatu pale Chamanzi, wao wanaenda kuangusha zao tatu pale Ali Hassan Mwinyi.
Mara mwisho walipewa hela baada ya kushinda ule mchezo. Unadhani wakipewa motisha sasa hivi hawatawasumbua tena?
Na nasikitika kweli kweli kwa sababu sasa hizi unaona kabisa wachezaji zaidi ya 10 kwenye timu hawajalipwa mishahara zaidi ya miezi miwili. Lakini Blaza Skufich usiku wa tarehe 1 waidi wale watoto wataidiwa zaidi ya milioni 100 kama wataifunga Yanga. Sasa nashindwa kuelewa hivi hizi hela za ahadi wakiwa wanacheza na hizi timu zinatokaga wapi na mishahara wanashindwa wapi kuichukua. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya management yao, watajua wenyewe. Lakini sisi tunachojua tunaenda Tabora kutafuta matokeo, na matokeo sio mengine zaidi ya ushindi wa alama tatu muhimu.
Ndio. Da. Sasa hichi kitendo unadhani kinamaanisha nini? Yaani mishahara walipwi, alafu ahadi zinatolewa kwa timu. Hivi hii imekaije kaije yani?
Siasa za mpira wa Tanzania, na tuwe tu wawazi, hizi timu za ligi kuu na championship zimekwama sana katika uongozi wa ndugu Karia. Yaani lazima tuweke wazi. Mnavotoaga yale mafanikio ya president wa shirikisho la Tanzania kama yeye ndo alikuwa anacheza, hata haya tunasema hizi timu za ligi kuu kushindwa kulipa wachezaji mishahara zimekuwa ni wimbi kubwa kipindi cha Karia kuliko vipindi vingine. Watajua wenyewe na management zao, as long as Yanga wanalipwa, Yanga timu inapata matokeo. Ndio kitu ambacho pekee mimi mshabiki wa Yanga nataka kukiona. Kagera wajalipwa, wamelipwa, wanadai mwaka mzima. Hata havinihusu shehe. Hata havinihusu kabisa.
Ya, bana tugusie kidogo juzi kwenye kikao bana. Kikao kimefanyika kule lakini hatujasikia tamko lolote kutoka, lakini wewe unaonaje maendeleo ya kikao, jambo lenu litafanikiwa?
Kile kilikuwa kikao cha nini?
Kikao bodi ya ligi na serikali wenyewe wanaposema wamekuja wameitana kuongelea masuala mbalimbali ya soka.
Sasa kama ni masuala mbalimbali ya soka, nadhani hiyo ni kazi ya BMT, bodi ya ligi, vilabu, TFF na wadau wengine wa mpira. Lakini kama ni swala la dabi.